Hello guys, karibuni kwa channel yetu. Natumai mko salama. I hope all of you are okay. So leo tunaenda kusoma jinsi ya kuvunja ndoa za kishetani. Jinsi ya kuvunja ndoa za kishetani, how to break soul ties. Kuna watu mmefungishwa ndoa hamjui, na kuna watu mmefungishwa ndoa na mnajua. Unaweza kuwa unalala usiku, unaota unafanyishwa ndoa kwenye maji, kwa bahari, ama kwenye mapori, ama kwenye nyumba za watu. Unajiota unavalishwa nguo za harusi. Na kuna watu kabisa wamemilikiwa na akili zao zikafungwa hata hawaoti, lakini mara kwa mara, mara moja moja tu anaotaga akifanya mapenzi na mtu fulani. Yeye anadhani nimefanya mapenzi na msichana fulani huwaga anamtaka. Mashetani, majini ama wachawi ambao wamekumiliki kwenye ulimwengu wa roho wanaweza kuja kwako wakabadilisha umbo, wakavaa uso ya mtu ambaye wewe unampenda, ya mtu ambaye wewe unamwadmire, akalala nawe akalala na wewe ndotoni. Ama anaweza vaa mwili. Kuna watu ni wachawi, kuna watu ni waganga ama madevil worship, wameingia kwenye ulimwengu wa giza, anakufata. Akikufata mnakubaliana, ile siku mtafanya naye tendo la ndoa, mkifanya naye, mkishiriki naye ngono, hiyo ndio siku ambaye anakumiliki, anakuibia nyota. Biblia inasema mwanamume ataacha nyumba ya baba yake, ataenda kuwa kitu kimoja na mkewe, na alichokiunganisha Mungu mwanadamu na asikitenganishe. Shetani hivyo hivyo anatumia hizo instruction. So kuna watu wamekumiliki na wamekuwekea alama. Ndio maana unapovunja vunja ndoa za kishetani, unapovunja vunja soul ties, usifikirie deep sana, don't go deep. Zile vile vile unaona ndoa za kawaida ziko, this normal wedding ziko, hivyo hivyo ndo ziko rohoni. Whatever you are seeing in blood and flesh, chochote unachokiona kinafanyika hapa duniani, amini nakwambia kimeanzia kwenye ulimwengu wa roho. Duniani ni udhihirisho ya yale yamefanyika kwenye ulimwengu wa roho. Kuna kuvalishwa pete, kuna makaratasi kuna hati miliki, hizo ni marriage certificates, kuna mazawadi za kishetani utapewa, kuna pete, kuna mikufu, kuna wasimamizi kwenye ulimwengu wa roho. Wanaitaga wachawi wenzao, wanaita watu waliokufa, majeshi ya wafu, wanaita mashetani wa giza, majini, majoka na malaika wa giza, wanakuja pale. Kuna sherehe zinafanywa. Ndio maana mara kwa mara ukimilikiwa utaona unaoteshwa unakula chakula, unaoteshwa kwenye masherehe, utamwona mme wako amekumiliki. Na kuna jinsi we'll go through jinsi gani unaweza milikiwa. Kuna jinsi mingi sana unaweza milikiwa. Moja, in blood and flesh. Unahisi unataka kuolewa ama unahisi umempenda mtu fulani, lakini ule mtu fulani ndani yake panaishi majoka. Mmepatana na huyo mtu hajui, ndani yake kuna mizimu ya ukoo, ndani yake kuna mashetani yamekaa ndani yake, si ule mtu hajaokoka. Kuna mapepo yamekaa ndani yake. The moment mtakubali kufanya naye tendo la ndoa ama kushiriki naye ngono, ndio ile siku anaanza kukumiliki. Right? Wanachukua nyota yako kupitia lile tendo, kwa sababu ametumia the power of your will, ametumia utashi wako, umekubali kushiriki. Shetani mara mingi anatumia kukubali. Ndio maana alikuwa anamwambia time ya kumjaribu Yesu, alikuwa anamwambia usijirushe kula hii mkate, anataka Yesu akubali kufanya. Unanipata? So wewe umekubali, umemkubalia one, umekubali kushiriki naye tendo la ngono. Maybe ulikuwa mdogo ujijui, na huyu kijana pia alikuwa hajijui, lakini kwao kuna giza, kwao kuna wachawi. So zile mashetani waga zinafata damu, zinafata zile maagano. So wewe nyota zako zitaibiwa kupitia tendo la ngono. Hiyo ni njia moja. Alafu wapo watu wanaojijua, watu kabisa in blood and flesh. Anajijua mimi nimeingia mahali fulani na nimepatiwa maagano ya kukusanya ndoto, ya kukusanya nyota za watu. Anatumika mwili wake. Shetani anataka miili, shetani ni roho, anataka miili. Mapepo yanamwingia, alafu yeye anatumika kuiba nyota za watu kupitia ngono. Hiyo ni njia ya pili. Kuna mwenye hajijui na kuna mwenye anajijua, na kuna wenye sasa famili zao maybe ziko vizuri, lakini yeye hayuko vizuri, right? Ameingiwa na mashetani ndani. So mkishiriki naye ngono, Na hiyo ngono mmeshiriki na yeye, mmeshiriki naye tendo la ngono, nyota zako zinaibiwa, alafu pia wanakumiliki. Kuna mapepo yanazunguka hapa na pale na kule na kule. Tukisoma kitabu cha Ayubu chapter 1 verse 6 inasema ilikuwa ile siku wana wa Mungu walienda kujihudhurisha mbele za Mungu na shetani akaenda kujihudhurisha pamoja nao. Satan followed them. Au ameenda kuomba kwa Mungu, kujihudhurisha mbele za Mungu, shetani akaenda nao. So kuna mashetani wanazunguka, wakiona nyota zako ni nzito, wakiona hatima yako ni nzito, wanakumiliki kwenye ulimwengu wa roho. Si wewe hujaokoka na hujui kuomba, wanakumiliki kwenye ulimwengu wa roho. Nanipata? Na shetani anapenda kukaa mahali pa watu watakatifu wamiliki. Ndio maana tunaona kitabu cha Zakaria 3:1, nikamwona Yoshua mtumishi wa Mungu amesimama mbele za malaika na shetani amesimama mkono wake wa kulia tayari kushindana naye. Ndio Mungu akaamuru malaika watoe lile vazi, alafu Mungu akamwambia, tazama nimeuondoa uovu wako. So wewe unaweza kuwa uko na vazi la magonjwa, uko na vazi la lile vazi inaashiria uko na uovu, uko na dhambi, umetembea dhambini. So shetani anataka kushindana nawe, wachawi wanataka kushindana nawe, wanakufuata. Kuna monitoring spirits zinataka kukumiliki, kuna wachawi kwenye roho. Wachawi wanaweza kuruka anytime. Kumbuka wachawi ni roho, majeshi ya wafu ni roho, na kazi yao ni biashara ya miili na roho za watu. Wanachukua miili na roho za watu, wanaziweka kwenye vifungo, wanafanya biashara. Msanii leo anakuja, unasikia huyu jamaa kuwa famous, anaenda pale anaingia devil worshipper, ama anaenda kwa nyanya fulani mchawi, ama anaenda kwa mganga, anapatiwa nyota ya umaarufu. Kesho unamwona watu wanamshangilia, kumbe ni nyota yako imeenda. So hizo ni njia ngapi? Kuna njia mingi sana. Ingine, nyota yako inaweza ibiwa kupitia jirani. Mtu tu amekuonea wivu, jirani, bosi wako amekuonea wivu, ama huyo mtu ni mchawi, ameona nyota yako ni mzuri, anataka kuitumia, so anakumiliki kwenye ulimwengu wa roho, na huyo mtu wako hai. Unaweza milikiwa pia kwenye ulimwengu wa roho na mizimu za ukoo na mizimu za familia, roho za watu ambao zimekufa, zimeshikwa kuzimu, zinakumiliki, unakuwa wewe ndio kiti wao. So unajipata kila mara unafanya mapenzi, lakini wanakujia na sura tofauti. Ndio maana ukianza kuomba wataanza kukuja na sura zao za asili. Ukijua maarifa ya kuomba, ukijua kuvaa mamlaka, mambo mengi yatakutokea ukimilikiwa. Kumbuka hata mtoto wako, umezaa mtoto, mtoto pia ana roho. Mashetani anaweza kumwingia ule mtoto, ule mtoto akakuwa ndio spiritual spouse wako. Kumbuka mtoto pia ni roho na wewe ni roho, anaweza kumiliki. Mamako anaweza kumiliki, babako anaweza kumiliki. Kwenye ulimwengu wa roho hakuna gender. Kwenye ulimwengu wa roho they don't know gender na hakuna huruma. Ndio maana baba leo anaweza ingia devil worshipper akamtoa mtoto wake sadaka. Na akaambiwa leo tunataka sadaka. Wanapatiwa maagano tofauti tofauti, maagano magumu sana. Anaambiwa go defile your daughter. Ataenda na atadefile mtoto wake. Aibe nyota mtoto wake kupitia ngono. Anaambiwa leo utakuwa wewe hautaoa, lakini utakuwa unashiriki ngono na wasichana wengi. Unapata msanii aoi, unapata mtu aoi, anashiriki ngono hapa na pale akiiba nyota za watu. So kwenye ulimwengu wa roho watu ni roho tu. Ni roho, you are in spirit. Lakini sisi tumepatiwa mamlaka in blood and flesh. We've been given authority. Mungu ni Mungu ya wote, wa wote wenye miili. Sisi tumepatiwa nguvu na Mungu ya kukanyaga nyoka na nge na kazi zote za ibilisi. So unapomilikiwa, nyota zako zikiibiwa, wanakuacha na magonjwa, wanaweza kuacha na umaskini, wanaweza kutesa kiasi cha kufa. Kwenye ulimwengu wa roho hakuna kitu kama huruma. Hakuna kitu kama huruma. Shetani anapenda kutesa wana wa Mungu, anapenda kuwatesa. Kwa mkao Biblia imesema mshahara wa dhambi ni mauti. Anapenda kutumia kwa kifungu sana. Umetenda dhambi, anataka kuletea mauti. Lakini leo tutavunja, tutapasua pasua ndoa zote za kishetani. Another way that unaweza shikwa na spiritual spouse, umeoana na mtu wako, mmeunganishwa mbele za Mungu, lakini ako na tabia ya usherati. The guy is a cheater. Ndio maana Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yake yawe masafi, kwa maana washerati na wazinzi Mungu atawahukumu, atawahukumia adhabu. Unaona?
Ndoa anaheshimiwa na malazi yake yawe safi. So akishiriki ngono, the moment ameshiriki ngono is becoming one with someone else. By becoming one inamaanisha anakuwa one na mizimu zao na mashetani na majini. Nanipata? Kumbuka alienda kufanya naye, alienda kushiriki naye ngono, pia yeye ako na historia yake. Na huyu pia alikuwa na historia yake hajavunja. Unanipata? So unamilikiwa. Unamilikiwa kwenye ulimwengu wa roho. Ukimilikiwa wewe unakuwa na tabia fulani fulani. Kuna watu wamemilikiwa na wako ndani ya ndoa. Kuna waume, someone is your husband, lakini kwenye ulimwengu wa roho amekumiliki. Nanipata? You are sleeping with your husband here, unalala na mume wako hapa, lakini usiku unaota anakufanya mapenzi, mnafanya naye mapenzi na amelala. Amekumiliki kwenye ulimwengu wa roho. Ingine, malaika wa giza. Malaika ni viumbe ambazo zinaweza vaa ungo, zinaweza vaa umbo. Anaweza kuwa kama mwanadamu na akatembea. Ndio maana Abraham alipatana na malaika. Malaika walimtembelea, malaika watatu, akawaandalia chakula na wakaosha mguu. Hao malaika bado wakaenda kwa Lut in blood and flesh, wakamtoa Sodom na Gomora. Hao malaika bado, Yoshua pia alipatana na kundi la malaika na pia akapatana na malaika. Nanipata? Na akaongea na malaika. Nanipata? Gideon pia alipatana na malaika. Ndo malaika akamwambia atengeneze madhabahu na avunja ile madhabahu ya baba yake. Malaika anaweza kuvaa umbo. So unaweza patana na mtu, nyinyi mmepatana, mmeshiriki ngono, mmependana, lakini huyo mtu kumbe si mtu in blood and flesh, ni malaika amevaa umbo la binadamu. Amekuja amekumiliki, mmeshiriki naye ngono, akishakumiliki vile, wewe unasema you just had a one night stand. Lakini huyo mtu haumuoni, namba yake hauijui, ama namba yake haiendi through, amekumiliki. Hata umkumbuki jina, by now umemsahau, hayupo. Anawinda roho za watu. Biblia inasema Mungu anatulinda na wawindaji na mitego za windaji. Anawinda roho za watu, anawinda roho za wenye haki. Unaona? Wanawinda roho za wenye haki. Wewe unaweza fungiwa, unamilikiwa kwenye ulimwengu wa roho. Ukilala unafanyishwa mapenzi. Unateswa, unateswa. Mtoto wako pia vile vile akiwa mdogo anaweza milikiwa. Kumbuka Biblia inasema inamwambia Isaya, since the day ulikuwa kwa tumbo ya mamako, toka zile siku ulipokuwa kabla hujazaliwa na alikutakasa, na kabla hujaingia tumboni mwa mamako na alikuchagua. Unanipata? Akiwa kwa tumbo, mtoto anaweza chukuliwa kafara akiwa ndani ya tumbo, ile roho yake ikashikwa, ikamilikiwa, na ile roho ya mtoto ikamilikiwa, imeenda na identity yako na imeenda na identity ya mme wako. So anawamiliki kwenye ulimwengu wa roho, anatumika kuwatesa nyinyi, ama kuwinda roho zenu, ama kuchukua nyota za watu kupitia nyinyi. Ila ni mtoto, roho yake imeenda, ama amezaliwa kabisa, lakini aliye ndani yake si yeye, ni roho ambazo zimeshikwa kuzimu, ama ni majoka, ama ni mashetani. Ingine, unaweza patiwa zawadi na mtu, unaweza okota kitu, kuokota kitu, kumbe kile kitu ni jini. Nanipata? Ile jini ukaiokota kwa sababu umeokota na will na utashi wako, ni wewe umetaka kuiokota, umeiokota na haujaiombea, haujaipasua pasua, hujavunja, hujaachilia damu ya mwanakondoo, umeiokota, umeenda nayo, kumbe lile kitu ni jini, linaanza kukumiliki kwenye ulimwengu wa roho. Usiku unalala, unaona babu anafanya mapenzi na wewe, unaona nyanya anafanya mapenzi na wewe, ama unajipata kwenye sherehe, unakula chakula, unadhani unakula pizza, unadhani unakula pilau, unadhani unakula githeri, mokimo, lakini kiuhalisia wewe unalishwa chakula za kishetani na umemilikiwa kwenye ulimwengu wa roho, na unapelekwa pale kama mchumba wa mtu fulani na unawekwa alama. Kuna alama ya kumilikiwa. Ukimilikiwa unawekewa alama. Na kumbuka, unaweza milikiwa na very many spiritual spouses. Mtu mmoja anaweza kuwa na madhabahu mengi. Tukisoma kitabu cha wakati Wanaisraeli walipokuwa wanaenda, wakapatana na mchawi na mfalme mmoja anaitwa Balak na mchawi anaitwa Balaam. Walitengeneza madhabahu masaba, wakachinja fahali wa saba, ng'ombe wa saba na kondoo wa kiume wa saba. Na walifanya hivyo mahali tatu tofauti. Mpaka kwenye mlima, akasema kwenye mlima akaanza kutoa unabii, akaanza kusema namuona ila si sasa. So mtu mmoja unaweza tengenezewa madhabahu mengi na unaweza kuwa na spiritual spouses mingi. Kumbuka watu wana nyota tofauti tofauti, una nyota mingi, si nyota moja tu.
Una nyota mingi, unaweza milikiwa na huyu, unaweza milikiwa na yule, unaweza milikiwa na babu, unaweza milikiwa na nyanya, unaweza milikiwa na jini, kibwengo, unaweza milikiwa na pepo, wanaweza kukumiliki. Na ukikumiliki wanakaa ndani yako, wanakuwa kansa. Akitoa kitu kizuri, wanachokiacha sasa ni pepo, anakuwa magonjwa, ni pepo anakuwa umaskini. Unaona wewe unakuwekea tabia fulani ya kupenda wasichana. Unapenda wasichana sana, unapenda masturbation sana, wanakuwekea roho fulani. Kumbuka masturbation pia ni njia ya mapenzi. Wewe unadhani unafanya masturbation, lakini pia unafanyishwa mapenzi kiuhalisia na unazalisha watoto kwenye ulimwengu wa roho. Unanipata? Na wewe haujui. Kuna wanawake ama wasichana wanajipata kuna wakati wa hedhi zao when they are almost having their periods, ama wakati ambao wako katika siku zao za mwezi, wanakuwa na uchungu sio wa kawaida. Kumbe walishikishwa mimba za kiroho kupitia mme wake, lakini ikatoka kama siku, ama unapata kunakuwa na delay, wanangojea kamwili ka form, ile roho ikuje ndani ya mwili. Unapata umekuwa na uchungu mingi, alafu period zako zimedelay, alafu ukienda wakati unaenda zienda kutoka, zinatoka kama clots kubwa kubwa, mpaka unaanza kushangaa clots za leo zimekuwa kubwa, zinatoka vipande vikubwa kubwa. Kumbe ni mtoto alikuwa amefumika, ile roho ikatengenezwa, ilipotengenezwa ikachukuliwa, ikashikwa kuzimu. Kumbuka shetani ana nguvu ya uumbaji, anatumia vilivyoumbiwa. Ndio maana Biblia inasema itoe roho yangu kifungoni ili nipate kukutumikia, nipate kukushukuru. Watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamewekwa kwenye mashimo, wamewekwa kwenye magereza, wamekuwa mawindo na hakuna waokoaye. Kuna roho za watu ziko kwenye magereza na shimo, na hao watu wamemilikiwa kwenye ulimwengu wa roho. Nanipata? Wamemilikiwa kwenye ulimwengu wa roho. Hiyo ni njia. Njia ni mingi, unaweza milikiwa, unaweza patiwa zawadi, mtu anaweza tembea, mapepo anaweza kumiliki. Lakini leo tunaenda kujua jinsi gani ya kuvunja ndoa za kishetani, na jinsi gani ya kuwafyeka wanaokumiliki, na jinsi gani ya kudeal na mashetani ambazo zimeingia ndani yako zikakuwa magonjwa, na jinsi gani ya kuwafunga na kuangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Leo tunaenda kujua maarifa. Aha. Alafu Biblia pia inatuonya kama hujaunganishwa na mume wako, hamjajiunganisha mbele za Mungu. Ndio maana ni vizuri kujiunganisha mbele za Mungu. Na si lazima mfanye harusi, msingoje mpate pesa mfanye harusi. Kama hamjaunganishwa mbele za Mungu, maanisha kila wakati mnaposhiriki tendo la ngono mnafanya dhambi. Okay? Na mkifanya dhambi, mapepo yanakuja. Mshahara wa dhambi ni mauti. Ndio maana shida zenu zinaongezeka, shida zenu zinaongezeka, na shida zenu zinazidi kuwa, magonjwa yanaongezeka, biashara zinaanguka. Ndio maana Biblia katika kitabu cha Wakorintho 6, 1 Corinthians chapter 6 verse 16 nasema, hamjui kwamba mtu anayeshiriki mwili wake na kahaba huwa anakuwa kitu kimoja. Na pia inatuonya, ukienda verse 18 inatuonya kwamba inatuambia dhambi zingine zote zinafanyika nje ya mwili, lakini dhambi ya ngono inafanyika, inahusisha mwili, na mwili wetu ni hekalu la Bwana. So hujajiunganisha. Ndio maana it's very important kujiunganisha. Kama unajua unampenda huyu mume wako, mnataka kuwa naye, jiunganisheni kwa damu ya mwanakondoo. Sema najiunganisha naye katika jina la Yesu. Mkijiunganisha pia unaita malaika wanakuwa washahidi kwenye ulimwengu wa roho, kwa maana sisi tunaenda kwa njia ya imani. Watu wangu wataishi kwa imani na mioyo yao, na wakisitasita moyo wangu hautapendezwa nao. Sisi tunasonga kwa njia ya imani. Tunasonga kwa njia ya imani. Unasema kwa njia ya imani leo najiungamanisha na mume wangu, najiungamanisha na mke wangu kwa damu ya mwanakondoo. Unasema unajiungamanisha, si lazima ungojee siku ya harusi. Okay? Sio lazima ungojee siku ya harusi. Jiungamanishe ndo mkishiriki tendo la ndoa linakuwa halali mbele za Mungu. Ndo wale mashetani watakuja kuhudhuria, waanze kuwaletea magonjwa, waingie ndani yenu, waanze kukula watoto wenu, kukula biashara. Njia ingine ambayo unaweza milikiwa, na hii watu wengi hawajui. Kuna wakati mnafanya harusi, mnafanya this traditional harusi za traditional weddings. Mnafanya traditional weddings, mna dress kama traditional weddings, alafu hamuombi. Unanipata? Hata kwa makanisa sijasikia pasa akisema navunja kila nguvu ya giza kwa damu ya mwanakondoo. Naonaga tu mnavalishwa pete. Unaona?
Alafu unapata huyo pastor pia hajakaa vizuri rohoni, ama huyo pastor pia anachota uwezo wake kuzimu. Unanipata? Na tumeangalia kwa kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu tumeangalia kuwa shetani chapter 1 verse 6, shetani anapenda kujihudhurisha na wana wa Mungu. Sasa hapa mmefanya traditional wedding, mmevaa nguo zenu za kitraditional, you guys have not prayed. Probably the eve, ile usiku wa kuamkia siku ya harusi, hata mlifanya ngono. Unaona? Ama mmekuwa mkifanya. So mmekuja, you're doing your traditional wedding. You're honoring nini? Clearly you're not honoring God. Hapo hamtukuzi Mungu. Mnatukuza mizimu, mnatukuza tamaduni zenu, mnatukuza tamaduni zenu. Na mkitukuza tamaduni zenu, wale walizozileta, wale mababu, roho zao zimeshikwa kuzimu, walikuwa wachawi. Probably walikuwa wachawi. Kwa maana hata hizo vitu si za kimungu. So zile roho zinaamshwa, roho za watu zinaamshwa, zinakuja kuhudhuria ule mkutano wenu. Wanakuja na wachawi, lakini hamuwaoni, mapepo yako kila mahali yanazunguka, malaika pia kwa kila mahali wanazunguka. Malaika wa giza wanakuja kwa maana ile anga imejaa dhambi. So you are doing your traditional wedding. Nyinyi mnadhani mmefunga ndoa, lakini ndoa yenu ya kishetani. Kuna makanisa na madhehebu pia mnaenda, mnadhani mmefanya harusi, lakini harusi zinakuwa za kishetani. The moment mmemaliza inakuwa kitanzi kwa maisha yako. You think mmemaliza, maisha yanakuwa mazuri, ndo mnaanza kugombana. Unapata 2 months to the wedding, mumewachana. Mmeingia traditional wedding yenu na hamjaomba. It's not bad kufanya traditional wedding. I have nothing against it. It's good kufanya traditional wedding. Lakini mkiomba, vunja, pasueni kwa damu ya mwanakondoo, ekeni ukingo wa giza, ndo wale mababu wanapokuja wapate kuna moto wa damu ya mwanakondoo. Sasa mmevunja, mmejizunguka na damu ya mwanakondoo. So ile uwepo unahudhuriwa na malaika na watakatifu wa Mungu. Na nipata? Shetani atakuja karibu. Ama kwa yale makanisa, unaona tu watu mnavalishwa pete, mna gown, asijasikia pastor akisema leo kwa damu ya mwanakondoo navunja kila nguvu. Hakuna maombi kama hayo. Mmeenda mmefanya reception yenu mahali, mmeenda kwa garden mahali, mmehaya pastor amekuja, ameweka pete prr, pap, harusi imeisha, mmekimbia Maldives, mmekuja wiki ya kwanza, wiki ya pili mmegombana, ama mmekaa pamoja, lakini nyote mnatumika kwenye ulimwengu wa roho, mmeshikishwa ndoa, mmeshikishwa kwenye ndoa, lakini aliye ndani ya mume wako si yeye na aliye ndani yako si wewe. Roho yako ilichukuliwa kitambo, nyanya nyanya ule mchawi, ama nyanya wa nyanya wa nyanya, ama babu ama babu ama babu anaishi ndani yako, ama pepo anaishi ndani yako. Watu watauliza, mtu anaweza kuuliza mapepo anaweza ishi, anaishi ndani yetu vipi? Yesu alipokuwa anafukuza mapepo, ama pastor yote akifukuza mapepo, yale mapepo yanaongea kupitia kinywa chetu. Roho inaweza toka kuzimu ikaingia ndani ya mtu na ikaongea. Ndio maana Sauli alipoenda Endori kwa ule mama mchawi akamwambia niamshie Samueli. Ule mama akafanya mambo yake, Samueli akaamshwa, akaingia ndani ya ule mama, akaanza kuongea na kinywa cha ule mama, akampatia warning Saul. Nanipata? So babu ama nyanya mwenye ameshikiliwa kuzimu anaweza tumwa kutoka kuzimu, anatafuta mwili akuje ingie ndani yako. So unadhani ndoa yenu iko mzuri, mmeunganishwa kwa kanisa, lakini kumbe waliohudhuria ni majoka, waliohudhuria ni mashetani, waliohudhuria ni viumbe vya giza, vya asili vya giza. So tukirudi hapo mwanzo tulisema ndoa za kishetani ni kama vile ndoa za kawaida. Unanipata? Ni kama vile ndoa za kawaida. Kuna uwezekano wewe ulikuwa maybe you had many exes. Lazima ujitenge. Sheria ya Mungu lazima uombe, lazima ujitenge na hayo madhabahu. Kumbuka tatizo zote kwenye ulimwengu wa roho zinaanzia na madhabahu. Kuna madhabahu yalijengwa ya Mungu ama ya shetani. Mazuri, kuna madhabahu ya Mungu yalijengwa, ndio maana yale mazuri yanatokea. Ndio maana Biblia inasema sisi ni miamba ambayo hekalu la Bwana limejengwa na milango za kuzimu hazitatufikia sisi. So kama sisi ni hekalu la Bwana, kumaanisha ndani ya hekalu kuna madhabahu. Ukisema najenga kwa damu ya mwanakondoo, madhabahu ya Mungu yanajengwa. Na nipata? So lazima tuangushe yale madhabahu, lazima tujitenge na madhabahu fulani. Unaona? Lazima ujitenge zingine, lazima uvunje zingine. Madhabahu yanaandikwa na jina lako. Na ndoa za kishetani tumeona kuna wanandoa ambaye amekufungisha ndoa, kuna pete, kuna witness wanakuaga hapo, mashetani ama wachawi ama roho za watu walikufa ama malaika wa giza wanakuaga hapo. Nanipata?
Alafu kuna sherehe. Alafu kuna hati miliki, the marriage certificates. So unapokuwa unavunja, sema navaa mamlaka. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwana-kondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Imeandikwa nitavunja kazi zote za ibilisi, mimi ni mwana wa damu. Imeandikwa kwa damu ya mwana-kondoo nimepewa mamlaka kanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Nachukua mamlaka kwa damu ya mwana-kondoo, na wafunga, na wafunga. Unaona? Na wafunga yoyote yule, mashetani, majoka, wachawi ambaye ananimiliki kwenye ulimwengu wa roho, ambaye alikuja kama mchumba wangu wa kiroho, kama mme wangu wa kiroho, kama mke wangu wa kiroho, na mfunga. Maana Biblia inasema wenye nguvu wanapolinda vitu vyake vinakuwaga salama, lakini mwenye nguvu zaidi akitokea ataenda kumfunga na achukue silaha zake. So kuna mwenye nguvu amekumiliki, lazima umfuate, umfunge. Unaona? Ndio huyo spiritual spouse. So mwenye nguvu ananimiliki kwenye ulimwengu wa roho, na kukamata na kufunga na kufika kwa damu ya mwanakondoo, na kupasua pasua kwa damu ya mwanakondoo, na teketeza makaratasi ya uchumba, na teketeza marriage certificate kwa damu ya mwanakondoo. Unavunja, navunja hizo pete za uchumba kwa damu ya mwanakondoo, na sambaratisha kikao cha uharibifu kwa damu ya mwanakondoo, na fyeka hizo mazawadi ulizonipatia kwenye ulimwengu wa roho, na pasua njia ulizotumia kwa damu ya mwanakondoo, na wakamata na wafunga, na achilia moto ya damu ya mwanakondoo. Imeandikwa Mungu ataachilia radi kutoka juu, na achilia radi iwafyeke, ashindana na Bwana atapondwa pondwa, na waponda kwa damu ya mwanakondoo, na haribu na kataa jina langu lipelekwe kwenye ndoa za kishetani, na vunja njia zao katika jina la Yesu Kristo. Unapasua, unavunja, unaharibu. Kumbuka wewe ni rungu na silaha za Bwana za vita. Ukipiga wewe ni Mungu amepiga. So tumeona tumeharibu pete, tumeharibu marriage certificate, tumeteketeza mazawadi, tumefuta. Kuna alama. Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Nafuta kila alama ya uchumba by the blood of Jesus. Nafuta kila alama ya kumilikiwa katika jina la Yesu Kristo. Unavunja, unavunja na kuharibu na kuteketeza. Ukianza kuvunja na kuharibu, kumbuka lazima kila mara ni maombi ya kuomba kila siku. Alafu kuna madhabahu. Kuna madhabahu lazima walitengeneza. Unaona? So tena unachukua mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navunja madhabahu yote kwa damu ya mwanakondoo. Ewe mwanamume wa kishetani, ewe mwanamke wa kishetani, na madhabahu yako, na kufunga na kusagasaga kwa damu ya mwanakondoo, na kupasua pasua kwa damu ya Yesu. Nateketeza mavazi ya kichawi, nateketeza alama zote za uchumba, navunja pete zao, navunja certificate zao, na wafyeka watoto wa kishetani kwa damu ya mwanakondoo. Unaweza kuwa umemilikiwa mpaka uko na watoto wa kiroho. Ukilala usiku unajipata unanyonyesha katoto, ukilala usiku unajipata na watoto wengine wanakaa kama mbuzi. Ukianza kuomba unaanza kuwaona kwa asili yao. Ama unapata baraka, unapata katoto fulani kanakuja unaona uko na matunda kubwa, katoto fulani kanakuja kanachukua matunda. Unanipata? Kanachukua kale matunda, kamechukua baraka yako. Alafu panatokea mtu anakuambia, "Hey, huyo ni mtoto wako." Ama unajiona uko na watoto unanyonyesha. Unaona? Ama unajipata kuna babu fulani amekumiliki. Ukianza kukuvunja na kupasua, utaanza kuwaona. You'll see them in their real faces. Utaanza kuwaona na sura zao za uhalisia. So madhabahu lazima uyavunje kila siku, alafu uanze kujenga madhabahu mapya ya damu ya mwanakondoo. Unajenga. So umeteketeza mapepo, umewakataa unasema nakataa kwa damu ya kondoo, nakataa kumilikiwa. Umefuta alama za uchumba, alama ulizowekewa kwenye roho, kwenye kipaji, unazifuta kwa damu ya mwanakondoo, unateketeza pete zao, unavunja. Yaani ni kama vile tu ndoa zetu ambazo tunaziona kwa damu na nyama. Unaona? Hivyo ndo unavunja ndoa za kishetani. So tumeona vile unaweza milikiwa, tumeona matatizo ambayo yanakuja na kumilikiwa, tumeona ni jinsi gani ama ni nani anaweza kumiliki. Inaweza kuwa tu ni adui wako wa karibu. Inaweza kuwa ni mizimu, inaweza kuwa hata ni mamako ama babako amekumiliki kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana lazima tujue hila za shetani. Biblia inasema tusikose kujua hila zao. Tukijua hila zao tunajua jinsi ya kuwafyeka, tunajua jinsi ya kuwapasua. Kumbuka wewe ukipasua ni Mungu amepasua. Kumbuka Mungu anaishi ndani yako. Waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Kama wewe ni mwana wa Mungu basi una uwezo kama ule wa Mungu, maana Mungu ako ndani yako. Imeandikwa, je, hamjui nyinyi ni miungu na wana wa Mungu aliye hai? Sisi tuko na power of creation. Tuko na mwili na tuko na roho, tuko na power of creation Mungu ametupatia.
So lazima tutumie hiyo nguvu, lazima tuchukue mamlaka kwa damu. Kila siri ya mafanikio ni kuvaa mamlaka na kuvunja madhabahu na kujenga madhabahu mapya, kuwafuata wale wa shetani, wale wanaume wa kishetani, kuwafunga, kuwapasua pasua, kuwafyeka kwa damu ya mwanakondoo na kurudisha vitu zako walivyochukua. Alafu sasa ukishawapasua unarudisha vitu zako. Sema narudisha nyota yangu, narudisha baraka zangu kwa damu ya mwanakondoo. Nyota kwenye bahari na chukua, nyota kwenye maji na ichukua, nyota kwenye wapi na ichukua, yoyote ilichukua nyota yangu na mfyeka na mpasua na mfunga, narudisha nyota yangu. Ukirudisha nyota yako unaweka ulinzi, unaweka ulinzi ya damu ya mwanakondoo. Si nyota zako zimerudi, umeziwekea ulinzi, alafu unazitakasisha kwa damu ya mwanakondoo. Alafu ni maombi unayafanya kila mara kila mara. Kuvunja madhabahu ni kila siku. Natumai mmebarikiwa. Karibuni tena na tena na tena. Tuombe hivi, kuvunja madhabahu ni kila siku na kujenga madhabahu mapya. Mungu awabariki.